Mungu anatuokoa, Yesu anamwaga damu kwa ajili ya kututakasa na kutusafisha. Lakini unakuta sehemu sehemu watu wengi wanakuwa bado wamefungwa. Wanakuwa wamefungwa na vifungo vya aina mbalimbali. Wengine wanafungwa na dhambi, wengine wanafungwa na magonjwa, wengine wanafungwa na umaskini, wengine wanafungwa na kukataliwa. Yaani nguvu za giza zinakuwa zinatawala bado maishani mwao. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Shangilia kwa maana leo utawekwa huru. Shangilia kwa maana leo Mungu atakufungua. Fikiria mwenyewe uko huru. Fikiria uko mzima, lakini miguu yako imefungwa. Unataka kwenda lakini huwezi kwenda. Ukitaka kwenda lazima uruke, maana miguu imefungwa mahali pamoja. Leo katika jina la Yesu tunafungua miguu yako, uwe huru, utembee kweli kweli kwa jina la Yesu. Na kuona jinsi ulivyokuwa umeokoka, lakini bado mikono yako imefungwa. Unataka kufanya kitu unashindwa, mikono imefungwa. Leo ni siku ya kukunasua. Leo ni siku ya kukufungua uwe huru ili uweze kufanya kazi zako. Leo ni siku yako ya kufunguliwa sura yako. Watu wamekufunga sanda kwenye uso, kila anayekuona anakuchukia bila sababu. Hujamlia ugali, hujamwibia wala hujachukua chake, lakini anakuchukia tu. Leo nimetumwa na Bwana nikufungue sanda, nikufungue leso kwenye uso wako. Leo uwe huru kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kufunguliwa? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naanza na miguu yako.